Maktaba ya Mtaa leo tumekutana na coach Juma Hassan Kito, mmoja kati ya walimu hodari sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Anatupa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Zambia kwenye michuano ya AFCON. Tukumbuke hatukuanza vizuri, tumepata sare. Coach, mtazamo wako ni nini?
Na cha kwanza lazima tuwapongeze Taifa Stars cause wame bounce back kutoka katika mechi ya mwanzo ambayo tuli lose kwa Morocco goli 3-0, lakini leo wamekuja na mpango mzuri wa mechi. Wamekuja, tumepata sare katika mchezo ambao kimsingi kila mtu aliona tulikuwa tunastahili kushinda, ila matokeo ya football mara zote huwa yanakuwa ya kikatili. Means Zambia wamekuja kupata goal katika dakika ambazo kimsingi tulipaswa kuwa na concentration kubwa zaidi ya mchezo, hasa pale ambapo walipata set pieces mbili, I mean corner, ambayo kona ya kwanza ilizaa kona nyingine, akaenda kupiga Clatous Chota Chama. Tunamwona mshambuliaji Patson Daka anaenda kushambulia space ambayo ilikuwa imeachwa na backline, ama tuli lose concentration between wachezaji watatu wa Taifa Stars ambao walikuwa wametangulia mbele ya lango la kwetu kuweza kwenda kumfanyia hata kumgasi kule mshambuliaji aliyetokea nyuma kwenda kushambulia katika ile space ambayo wao walikuwa wameiacha. Hivyo wakafanya kumwacha mchezaji akacheza header ambayo imezaa goli na matokeo yamekuwa ni 1-1.
Unadhani kuna utofauti wa Stars ya Morocco pamoja na Mgunda na ile Stars ya Adel Amrouche?
Yeah, kuna tofauti kubwa hasa kwenye approaching ya mechi, tukija kwenye game plan, namna ambavyo walipanga mkakati wa kuweza kuicheza mechi ya leo ni tofauti na mechi ambayo ilipita. Tukiona mechi iliyopita tukiwa na Morocco tulikuwa tuko zaidi kwenye roadblock, lakini angalau leo tumeweza kusogea. Tulikuwa tuna uwezo wa kufika katika goal la opponent mara nyingi zaidi na tumeweza kutengeneza chances nyingi ambazo kimsingi tulipaswa kuzitumia since first half, lakini umakini wa wachezaji wa kwetu ulikuwa mdogo kiasi kwamba tumeweza kutengeneza nafasi ambazo kimsingi tumezipoteza. Kama tungekuwa tumeconcentrate vyema, na imani tungekuwa tuna uwezo wa kupata goli zaidi ya hilo moja. Hasa kipindi cha kwanza tulikuwa tuna mchezo mzuri zaidi na tuliweza kufika golini kwa Zambia mara nyingi zaidi. Ukiangalia pace ambayo alikuwa nayo Mbwana Samatta, Kibu Dennis pamoja na Simon Happy God Msuva, lakini pia midfielders wetu ambao walikuwa wanajaribu kuipush team, Faisal Salum pamoja na Himid ama na Mzamiru, wote walikuwa na uwezo wa kufika katika maeneo kwa wakati sahihi. Hivyo ni kitu ambacho kimsingi tulikikosa katika mechi ambayo iliyopita, lakini leo tumekuja kukiona. Lakini hata ile hali ya kujiamini katika wachezaji ama as a team tumeona imeweza kurudi, na leo kwa mfano captain Mbwana Samatta alikuwa na mchezo bora zaidi na amefanya vitu vingi sana kiwanjani ambavyo kimsingi vimeweza kuisaidia timu, na imani tunaweza tukafanya better zaidi katika game inayofuata. Kwa kuwa hii leo tumepata matokeo haya, lakini tunaweza tukafanya vizuri zaidi kwenye game inayofuata, ili kimsingi tukija katika hesabu za kimchezo tunaweza tukapata matokeo na tukaweza kuqualify kama tukiendelea kucheza hivi ambavyo tumecheza leo.
Sabu ambazo alizifanya coach Hemed Morocco siku ya jana dhidi ya Zambia zilipeleka faida gani kwa kikosi cha Stars?
Nafikiri huyo alihitaji kwenda ku dominate play zaidi. Wanasema katika football ukiwa una possess zaidi ndo njia nzuri ya kuweza kujilinda. Ukiangalia wachezaji, aina ya wachezaji walioingia, waliingia ni wachezaji ambao kimsingi ni wazuri zaidi kwenye possession. Ingia Ambrose Morris Abraham, I mean, alikuwepo Mudathiri, then alikuwepo na Mzamiru. Mzamiru as defensive midfield, lakini Mudathiri akawa anacheza as box to box midfield. Then Morris Abraham akawa anacheza as inside ama number 8 akiwa peke yake, but for the same time wanakuwa wawili. Kwa tulikuwa tunataka game ya possession zaidi ili kuweza kujilinda kutokana na upungufu pia wa wachezaji waliokuwa wako katika timu ya Zambia. Lakini sabu pia za Zambia ziliweza kuwasaidia, hasa alipoingia Kenneth Musonda pamoja na Clatous Chota Chama, kuna energy fulani ili change kidogo katika kiwanja.
Na ikasababisha muda mwingi jamaa wakawa wamesogea sana katika lango letu na wakaweza kufight until game inaisha. Unaona wako vema zaidi katika kile ambacho walikuwa wamekusudia ukipata, na zaidi walipata goli moja ambalo limesababisha leo jana tumeweza kupata matokeo ya suluhu.
Kitu ambacho kimewashangaza, kimewafanya mashabiki wengi mtaani walalamike ni kwamba Zambia iko pungufu, hawakuwa na idadi kamili, lakini Stars wamekuja kuruhusu goli wakiwa kamili, then kuna wao wakati wapinzani wao Zambia wana upungufu wa mchezaji mmoja.
Kuna namna ya kuitrain team hasa katika mashindano pia, na hata kama ikiwa nje ya mashindano, kuna namna ya kutrain team ili uweze kucheza hasa wanapokuwa pungufu. Energy ya wachezaji wanapokuwa pungufu mara zote huwa inakuwa ni energy kubwa zaidi, kwa sababu wanakuwa wana cover space kubwa kutokana na namna ambavyo wao wanakuwa wanaona walivyo wako pungufu. Wakishakuwa pungufu kwa mchezaji mmoja means wanakuwa wana gap, lakini ile gap kimsingi wanaweza wakalicover kutokana na namna ambavyo wanacheza. System yao ya kucheza inaweza ikachange kutokana na upungufu wao. Hivyo kufanya kazi kubwa kiwanjani kunaweza kukawasaidia zaidi, na kama ambavyo tumeona Zambia walikuwa pungufu, lakini tunaona kama wamekamilika, kitu ambacho kiliwafanya Stars waweze kustruggle kwa muda mwingi kuweza kutafuta mpira. Kwa hiyo nafikiri mwalimu pia Avram Grant aliweza kufanya kazi kubwa sana katika kuiandaa timu hasa kucheza ikiwa pungufu, na nina imani pia walimu wengi huwa tunafanya kuiandaa timu vema. Kuna muda tunapaswa kuandaa timu kucheza ikiwa pungufu, kwa sababu hivi ni vitu vinatokea katika mchezo, but for the same time tunapaswa pia kuiandaa timu ikiwa kamili. Kwa tunaweza tukatengeneza katika kiwanja cha mazoezi timu moja ikawa nusu, timu nyingine ikawa imekamilika. Namna gani tunaweza tukacheza tukiwa tumekamilika, tunacheza na timu ambayo iko pungufu, ama namna gani tunaweza tukacheza pungufu na timu ambayo imefanya nini, imekamilika. Kwa hiyo nafikiri Zambia walifanikiwa na work rate yao ilikuwa kubwa zaidi, na ndio maana umeona wameweza kuperform zaidi katika second half, hasa kipindi cha mwishoni huku.